Ni mwanadamu mwenzako. Mwanadamu mwenzako anaweza kukwambia jambo. Sauti imekuwa ni namna ya kuweza kuwasiliana vizuri zaidi. Ingawa mtu mmoja alisema kwamba ndio maana tumeumbwa na mdomo mmoja, masikio mawili. Inakupasa kuwa msikilizaji zaidi kuliko kuongea. Sasa kwa sababu tunatakiwa kusikiliza, Mungu ameumba masikio mawili kwa ajili ya kuweza kusikiliza. Sasa kwa sababu tumeumbwa kuweza kusikiliza, naomba utambue kwamba kuna sauti nyingi sana duniani. Mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 13 anaelezea kwamba kuna sauti, lakini hakuna sauti isiyokuwa na sababu. Kila sauti ina tafsiri. Hakuna sauti ambayo inatoka inakuja kuja tu. Kila sauti ina tafsiri. Sasa jioni leo naomba tuangalie namna ya kutambua sauti ya adui. Kuitambua sauti ya adui. Naomba tuinamishe vichwa tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakuabudu, tunakutukuza jioni nyingine leo. Tunasema asante kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu ambao Bwana umetupa neema na heri hata tumefikia sana wakati huu Bwana. Asante kwa maana Baba, jioni leo umekusanyisha watu wako ili Mungu tukapate kusikiliza kutoka katika kiti chako cha enzi. Roho Mtakatifu wa Bwana, ongea na nafsi zetu. Baba, karibu uzungumze nasi jioni leo. Damu ya Yesu Kristo ikapate kutawala na kumiliki sehemu zote. Baba, tunakushukuru maana makusudi yako ni mema. Tunaomba Baba sasa ongea nasi katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Basi naomba utambue kwamba kuna sauti nyingi, lakini kuna mtu mmoja ana mdomo mkubwa sana anaitwa Shetani. Ngoja nikwambie, Adamu na Eva katika Mwanzo sura ya 3 kule bustani ya Edeni, kilichoondoa kwenye bustani ya Edeni ni sauti. Baada ya adui kuja kuambia Mungu amewaambia nini, basi fanyeni hivi. Kwa kuna sauti kuu mbili zinaongoza maisha ya mwanadamu chini ya jua, sauti ya Mungu na sauti ya adui. Bahati mbaya sana tumekuwa na tatizo kuweza kutambua sauti ya adui. Kwa hiyo imeleta matatizo mengi sana kwenye maisha ya watu wengi. Ninakumbuka historia ya mtu mmoja kijana ambaye alipata mchumba na Mungu akamjalia akafika hatua anataka kufunga ndoa. Siku ya Jumamosi ambayo ndio alikuwa anafunga ndoa kwenye kanisa moja la Luteri pale Iringa, ghafla bibi harusi alikuwa ameingia na watu wamekaa kwenye chumba cha mkutano, wamekaa chumba cha kanisa, wakaanza kumsubiri bwana harusi. Harusi itakiwa ifungwe saa 8, saa 9 bwana harusi hajatokea, saa 10 bwana harusi hajatokea, mpaka saa 1 usiku bwana harusi hajatokea. Wakati huo ilikuwa simu ni ngumu kuweza kupata. Ndugu zake zote wamewatafuta wote, hakuna hata mmoja ambaye anaweza kusema yuko wapi. Baada ya siku 3 harusi iliahirishwa kanisani. Yule jamaa akatokea. Na alipotokea wakamuuliza ilikuwaje, tumechangia michango, tumepika chakula, ukuwepo? Akasema nilipokuwa natoka kuoga, nataka kwenda kuvaa nguo nikiwa na mtu mwingine, ghafla nikasikia sauti inaniambia usiende kuoa yule binti, usiende kuoa yule binti. Kwa nikaisikia ile sauti ikaniambia ondoka, nenda porini. Kwa zile siku 3 alilala porini. Shetani kama mwanajeshi anakuja na sauti, anakuambia fanya kitu fulani, anakuambia fanya kitu fulani. Nakumbuka kuna mtu mmoja alisema, akaambiwa usiende kanisani kwa sababu ni muda wa kufanya biashara saa hizi. Akaisikia sauti ya shetani baada ya kusikia sauti ya Mungu. Yule jamaa alipoulizwa zaidi akamshikwa na mapepo. Mapepo yanafanya kazi ya kuingiza sauti kwa watu mpaka wanashindwa kuelewa Mungu alikuwa amefanya nini kwa ajili yao. Mfano wa pili, mzee mmoja wa Kisukuma, kijana sio mzee, amemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, akawa yuko nyumbani kwao huko Musoma, Shinyanga. Siku moja akatoka jioni, sauti ikamwambia nenda kalale na mwanamke, nenda kalale na mwanamke. Anashangaa analazimishwa, nenda kalale na mwanamke.
Mtu tulikutana naye akiwa amechakaa usoni, ana mandevu yameoza, wakamuuliza imekuwaje? Akasema nimetoka jela. Kwa nini? Anasema kuna sauti iliniambia nenda kalale na mwanamke, nikaenda kumbaka bibi kizee wa miaka 81. Kwa akabaka bibi kizee wa miaka 81, mahakama ikamfunga miaka 30. Ametoka chuo kikuu akiwa na miaka 25, kwa amekuja kutoka mahakamani akiwa na miaka 45 na alipata msamaha. Kwa ni sauti imeharibu maisha yake. Kuna mwingine kijana mdogo anaitwa Mele, alikuwa anafanya kazi nzuri Benki Kuu ya Tanzania, kijana ameokoka na moto wa Yesu. Sauti ikamwambia acha kazi, nenda Zambia, acha kazi, nenda Zambia, acha kazi, nenda Zambia, mimi Bwana nitakusaidia. Hakupata hata muda wa kupiga magoti, akachukua barua akaandika kuacha kazi masaa 24. Alipomaliza kuandika barua, akachukua kile alichonacho nyumbani kwake, akasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Zambia. Alipofika Zambia akajiona yuko peke yake, ndio akili zake zikarudi sasa, nimefanya nini? Aliporudi kwa mwajiri wake akamwambia, we sorry. Yule jamaa maisha yake akawa ni ya kuhangaika katika Kristo, ni kanisani, lakini wapi hakufunguka kwa muda mrefu. Sauti ni kitu cha hatari sana. Unaweza kuona kitu cha kawaida, lakini kimesababisha watu wengi wamepoteza mwelekeo na kupoteza njia kabisa. Labda tuende kwenye maandiko, kitabu cha Zaburi sura ya 55 mstari wa 3. Kwa sababu ya sauti ya adui na kwa sababu ya dhuluma yake mwovu, yule mwovu, kwa maana anitupia uovu kwa ghadhabu wananiudhi. Labda tuanzie mstari wa kwanza. E Mungu, uisikize sala yangu, wala usijifiche nikuombapo rehema. Unisikilize na kunijibu. Nimetangatanga nikilamalama na kuugua. Sasa unajiuliza kwa nini imetokea yote haya? Sikiliza mstari wa 3 sasa. Kwa nini ametangatanga na kuugua? Kwa nini anasema amepata shida? Anasema kwa sababu ya sauti ya adui. Adui anatoa sauti. Adui anaongea sauti. Na sauti ya adui imewapelekea wengi kupoteza mwelekeo kwa sababu ya sauti ya adui. Ngoja nikwambie siri ndani kidogo, tuende ndani kidogo sasa. Kitabu cha Mathayo, tusome pamoja. Mathayo sura ya 4, Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 4. Utakuta Bwana Yesu anakutana na sauti. Naomba tufungue Mathayo sura ya 4. Mathayo Mtakatifu sura ya 4. Mathayo Mtakatifu. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, wala na mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, sauti hiyo, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akisema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwako atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudu. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama wakaja malaika wakamtumikia. Ninajaribu kujiuliza, nataka tujiulize pamoja. Hivi Bwana Yesu alipoambiwa mara ya kwanza kwamba geuza, alikuwa na njaa. Kumbuka alikuwa na njaa. Sauti zinakuja wakati wako mahitaji makubwa.
Sauti haziji wakati wa kawaida. Wakati umeshiba, kila kitu kiko safi, sauti zinakuwa zipo. Ila unapokuwa katika majaribu ndipo zinatafuta nafasi na zenyewe. Kwa Bwana Yesu anamaliza jaribu, anakuwa katika mlima siku 40, amemaliza jaribu, mjaribu akaja. Haya, badilisha mawe kuwa mkate. Ingekuwa mwingine anasema, Baba, kwa jina la Yesu, nabadilisha mawe kuwa mkate. Uko umemtii shetani. Kinachokuwa kibaya ni utii kwa shetani, sio kubadilisha mawe kuwa mkate. Nini kingetokea kama Bwana Yesu angekubali kuuziwa dunia nzima? Ngoja nikwambie, Yesu angeweza kukubali na kubali na shetani akampa ulimwengu wote, miliki yote ya ulimwengu, hata ikabaki hana kitu. Lakini Bwana Yesu akageuka na akampinga shetani na akamshinda kile ambacho alikuwa anakitaka. Kwa zile nguvu za adui zikashindwa kufanya kazi katika maisha ya Bwana Yesu. Sauti ziko nyingi. Kama Bwana Yesu alisikia sauti, wewe ni nani usisikie sauti? Kwa inaweza kuwa mchana, jioni, hata asubuhi, sauti utasikia. Njia za kusikia sauti. Tuangalie kidogo njia za kusikia sauti. Njia za kusikia sauti. Njia gani zinatumika kuweza kusikia sauti? Njia ya kwanza ni kusikia sauti moja kwa moja. Unaweza kuwa tu umekaa ukashangaa unaambiwa kitu, kama Bwana Yesu alikuwa ndio kwanza ametoka kufunga, ghafla akasikia sauti. Hata wewe unafika hatua kuna sauti inakwambia we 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 we, unajua utakuwa maskini, utakuwa tajiri wewe. Sitakuwa tajiri. Anaanza kufunulia sasa. Hebu angalia baba yako, hebu angalia mjomba wako, angalia shangazi yako. Wewe unadhani unaweza kuwa tajiri wewe? Sawa. Ase kweli nikiangalia logically inaleta maana, unaichukua. Ameshapanda mbegu. Kinachomsumbua Mungu sio ile sauti, kinachomsumbua Mungu ni utii wako kwa shetani. Anasema ukisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako ni kuagizavyo leo. Kwa kama unasikia kwa bidii sauti ya shetani, hapo ndio laana imejificha. Kwa jamaa anasikia sauti inamwambia kitu fulani. Kama wewe ambavyo unasikia sauti, unataka kuanzisha biashara, sauti inakwambia hii sehemu haina watu kabisa, hebu acha hii biashara. Unasema hii sauti imetoka wapi sasa? Biblia inasema enyi wanaume wapendeni wake zenu, na enyi wanawake watiini waume zenu. Kwa katika kumpenda mke wako au kumtii mke wako, mume wako, ina maana kuna sauti inaweza kuambia kitu kingine ambacho sio katika maandiko matakatifu, na ukaiongea ile sauti kama umekula laana katika maisha yako. Kwa sauti zinakwambia mambo wakati wa shughuli zinapita. Unaweza kwenda kazini au ofisini kwa wale wanafanya kazi, ukashangaa bosi wako amekunja tu uso, sauti inakwambia huyo bosi wako kunja uso sio bure, anataka kufukuza kazi. Unafukuzwa kazi leo, unafukuzwa kazi leo, unahamishwa leo. Unasema aise kweli. Unaanza kuogopa. Unaanza kumuomba Mungu kitu ambacho ulipaswa kumkemea shetani kwanza, kwa sababu adui kazi yake ni kupanda mbegu mbovu. Mwingine alikuwa anafanya biashara, biashara inaendelea vizuri, anasema nikasikia sauti inaniambia nikafungua biashara sehemu nyingine. Alipoacha ile biashara pale, alipoenda sehemu nyingine, ikawa ndio mwisho pesa, ikakauka moja kwa moja. Sauti, sauti, naongelea habari za sauti, naongelea habari za sauti. Njia ya kwanza. Njia ya pili, samahani. Hiyo njia ya kwanza ni kuongea moja kwa moja. Mungu anaongea na wewe moja kwa moja. Hiyo ndio njia ya kwanza. Njia ya pili ni kupitia ndoto za uovu. Kupitia ndoto za uovu. Adui kazi yake ni kuharibu, kuua na kuchinja. Anakuja kuiba, kuharibu na kuua. Kwa usiku unapokuwa umelala, kuna mtu mmoja zamani sana ananiambia, unajua jana usiku Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea. Nikamwambia ndio mzee. Alikuwa mzee, mimi nilikuwa kijana wakati huo nimeokoka. Akaniambia niambia niache kila kitu, nichukue familia yangu twende Nairobi, Kenya. Alikuwa Mtanzania, yuko Mbeya. Na ameniambia atanifanya kuwa tajiri sana. Na Mungu ameongea na mimi kwenye ndoto mara Tatu. Sasa kwa sababu ya uchanga wa kiroho, unajua, ngoja nikwambie, sio kila ndoto inatoka kwa Mungu. Sio kila sauti ni sauti ya Mungu. Sauti nyingi tunazosikia na kuzijua ni sauti za shetani. Kwa jamaa alipoambiwa hivyo, akaamka asubuhi, akamlazimisha mke wake na watoto, wakachukua mabegi, wakaanza safari ya kwenda Nairobi, Kenya. Akaenda kukata tiketi ya basi, wakaanza safari ya kwenda Nairobi, Kenya. Walipofika Nairobi, Kenya, ameacha kila kitu, akaacha biashara zake, akaacha, akasema naenda kusikia sauti ya Mungu. Mungu amesema kama Abraham. Abraham Mungu alimwambia toka katika Mwanzo sura ya 12, toka katika nyumba ya baba zako, nenda nitakufanya taifa kubwa. Na akasema nikasikia ile sauti mara ya kwanza, ndoto ya kwanza, nikasikia sauti ndoto ya pili, nikasikia sauti ndoto ya tatu, bila kuuliza. Akasema nikaamua kutii, nikaanza kuondoka. Alipofika Nairobi akakosa sehemu ya kuishi. Usiku vibaka wakamwibia kila kitu alichokuwa nacho, na bahati mbaya zaidi wakabaka familia yake yote. Muda sio mrefu akawa kama kichaa mtaani, kwa sababu kuna nguvu imeingia ndani mwake na kila mtu anamlilia yeye. Akapoteza maisha yake yote. Mungu bariki, akapata wasamaria wema wakamrudisha tena Tanzania, lakini huku alikuwa ameuza kila kitu. Anasikia sauti ya nani? Ya Mungu. Kwa kuna masauti, kuna injili inaitwa injili ya masauti. Unatakiwa uwe makini vibaya mno. Sio kila ndoto unayoota usiku manake Mungu anakuambia kitu. Shetani ni mjanja. Devil is a liar. Yeye ni baba uongo, hajawahi kubadilika kuwa baba uongo. Kwa uwe makini na sauti anazoongea na wewe. Kuna binti alijitunza vizuri, akajiepusha na mawaa ya dunia, akaja kuota siku moja usiku anakutana na mwanaume mmoja wa Kiarabu. Yule mwanaume akawa anafurahia naye, akamwambia nataka kuoa, akamvalisha pete. Na kesho yake kweli ameamka asubuhi, anatembea barabarani, akutana na huyo mwanaume wa Kiarabu. Akasema huyu ni Mungu ameongea na mimi kwenye ndoto. Akaanza kuwa na mahusiano naye. Muda sio muda, yule mwanaume akamuoa. Lakini huyu mwanaume hakuwa mwanaume, alikuwa ni mtu mchafu, jitu la hovyo, jitu ambalo lilitesa moyo wa yule binti, jitu ambalo lilifanya maisha ya yule binti akawa magumu na mabaya, na mwisho wa siku akamwachia na ukimwi. Mateso aliyopata yule binti, akikueleza kuhusu sauti huwezi kuelewa. Sauti, sauti. Adui anapiga kelele kwa sauti, na amepoteza watu wengi, amepoteza watu wengi. Mzee mmoja Marekani alikuwa amepata hela nyingi sana kutokana na lottery. Lottery ni michezo ya kucheza bahati nasibu. Kwa alikamata pesa ya kutosha, millions of dollars. Akasikia sauti inamwambia, chukua hizo hela zote peleka kanisani, chukua hizo hela zote peleka kanisani, chukua hizo hela zote peleka kanisani, na kanisa yenyewe lile kule. Sauti inamlazimisha. Ngoja nikwambie, sauti ya Mungu hailazimishi. Sauti ya Mungu ni ndogo, haina haraka. Sauti ya Mungu haina deadline. Sauti ya Mungu haina mipaka. Haikwambii kwamba fanya hivi sasa hivi. Ukishaona unaanza kulazimishwa, Mungu sio kushurutisha. God is a gentleman. Mungu ni Mungu ambaye alazimishi. Kama mtakumbuka, katika mwezi huu mstari ambao unatuongoza ni Kutoka 30 mstari wa 14, 33 mstari wa 14, 33 14. Ukiangalia kuanzia mstari wa 12 unakuta kwamba Musa anabishana na Mungu. Mungu anamwambia Musa, nenda nitakuongoza na wingu, nitakuongoza na hiki, lakini mimi sitakwenda na wewe, nenda wewe. Musa akamwambia, kama uendi na mimi, kama uondoke hapa na mimi, siendi. Ndipo Mungu akamjibu akamwambia, uwepo wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Ndipo Musa anachukua hatua.
Kwa sauti ya shetani haina mjadala. Shetani is not a gentleman. Shetani ni mtu wa hovyo. Kazi yake ni mharibifu. Kwa shetani ana sauti ya kutaka kukuamuru. Ukishaona sauti na kuamrisha, inatoa vitisho. Ndio nasikia kwenye message kama watu wanasoma message inaandikwa sambaza ujumbe huu kwa watu 10. Utapata baraka. Ni sauti ya shetani. Na watu wamekaa kabisa, anachukua anasema nitapata baraka leo. Anachukua anaanza kusambaza kwa watu 10. Kabla hajajua amebeba hiyo roho. Ile ni njia ya mlango wa roho kuingia ndani mwako. Kwa unaingia na marana kwa sababu unaingia mkataba. Tena unatumia simu yako mwenyewe kuingia mkataba. Unapoamua kutuma na hujui ni sauti ya nani, maana yake unamtuma shetani. Maana yake kwamba inaingia ile roho ndani yako na kukaa. Kwa ni mambo ya kuwa makini sana, kwa sababu sauti ziko nyingi chini ya jua. Lakini unatakiwa ujue kwamba sauti ya shetani ni kwa ajili ya kuharibu. Kwa njia ya kwanza ni njia ya ndoto. Njia ya pili ni mawakala wa giza. Njia ya pili ni mawakala wa giza. Unaamka asubuhi unakuta gazeti linasema kama ulizaliwa kati ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 31 mwezi wa 3, wewe nyota yako ni samaki. Kwa wiki hii vaa nguo za blue peke yake, usivae koti. Siku ya Jumatano usitoke nyumbani mwako, utakuwa umeondoa nuksi kwenye maisha yako. Unachukua unasema nifuate masharti, umeshaitii sauti ya shetani. Mungu atakupiga sio kwa sababu kwamba hujafanya chochote, kwa sababu umeshindwa kutii sauti ya Mungu. Kwa kuna kutii sauti. Kama ni Mungu muulize. Bwana aneni mara moja, Bwana anena mara mbili mpaka mara tatu. Mungu ni Mungu mwenye fadhili, na anapoamua kunena anakuwa na maana. Sasa mawakala wa shetani ni kina nani? Magazeti ambayo unayaona wanasema wasoma nyota, wale ni mawakala wa shetani. Kwa kama unatembea na nyota kwa kutumia gazeti la nyota, umekula kwako. Ya pili, mawakala wa shetani. Mawakala wa shetani wengine wengi ni katika namna ambapo wanaleta picha za ajabu. Unaweza kuwa umeshika simu, kama wanatumia simu ambazo zina za kunini? Simu za kuslide. Ikaja picha kama mdudu au mnyama, mwili wako ukasimuka, mwili wako ukastuka. Ghafla ukasikia, isina kuwa muoga. Sauti imeingia. Umekamata mapepo bila kujua. Unatembea unadhani sawa, kumbe umeshakamatwa na nguvu za giza. Njia nyingine ni maelekezo. Wengi wanaenda kwa waganga kienyeji, washirikina, wanapewa masharti. Shetani anatumia sauti hiyo kukamata. Njia nyingine ni wataalamu. Njia ambayo ni hiyo kwenye njia ya kupitia mawakala. Kuna wataalamu mbalimbali ambao ni mawakala wa shetani. Unaenda hospitali, daktari anakuambia hilo tumbo lako lilivyo, inabidi tufanye operation kubwa kwa sababu huko ndani kumejaa uchafu mwingi au kumejaa tatizo fulani. Unaamua kutii ile sauti, hujamuuliza hata Mungu. Sawa, hamna tatizo. Wanafanya operation, unakuta huna kitu. Sauti ya shetani. Sauti ya shetani. Kazi ya sauti ya shetani ni kutoa katika mstari wa Mungu na kuingiza katika giza. Kazi ya sauti ya shetani ni kuharibia maisha yako ili usiwe na msimamo tena. Mawakala wa shetani. Wako mawakala wengi sana. Katika mawakala pia wamo hata mume au mke wako. Unaweza kuwa unataka kufanya kitu fulani kwa ajili ya Mungu, ghafla mke au mume wako kama hajajipanga vizuri na Mungu, anakwambia kitu kingine kabisa na unakosa cha kufanya. Ngoja nikwambie mfano. Abraham Alipokuwa amekosa watoto mpaka anafika umri mkubwa, Mungu akamwambia nitakupa mtoto akiwa na miaka 75. Lakini Mungu hakumpa mtoto akiwa na miaka 75 pale pale, alikaa mpaka miaka 99, miaka 44 baadaye. Katikati hapo akajua amechelewa, mke wake akamshauri, lala na msichana wa kazi. Kwa Abraham akalala na masuria na msichana wa kazi, wakazaa mtoto anaitwa Ishmael. Abraham akazani Ishmael ndio mrithi wa Mungu. Mungu akamwambia no, mimi sijakupa wewe. Mungu akamwambia kuna uzao utatoka katika Sara, huyo ndio nimemfanya kuwa uzao wako utaujaza nchi uso wa dunia.